Wote ni wazuri, lakini ukaona leo kamwita wewe Kalamo, nenda ukani ndani pale, wewe kazi yako ukapige. Kaja kafanya. Kwa hiyo kila mchezaji ni mzuri. Kwa hiyo mwalimu anapokupanga basi kawapiganie wana Simba. Kitu gani wanataka ucheze zaidi ya uwezo. Usifanye dharau, usifanye ubishororo, kwa sababu unaweza makosa yanakuja unapokuwa unadharau. Hii mechi sio ya maveterani. Kwa hiyo ukijisahau unapotea. Kwa hiyo niwaambie tu baadhi ya wachezaji wa Simba wote wajue sisi tunakuja kuwa support, basi watupiganie kwa hali na mali kuhakikisha tunaweka furaha yetu.
Jean Charles Ahoua, malalamiko yamekuwa mengi hasa kutokana na mchezo uliopita, lakini siku ya leo anaendelea kufanya yale ambayo amekuwa akiyafanya siku zote, assist. Una lipi la kuambia na Simba ambao wamekuwa kama wakimpa majukumu mazito hasa Jean Charles Ahoua?
Ni mchezaji mzuri lakini asijione star. Unajua tulivyocheza ugenini kiukweli dakika 45 kapoteza mpira mara 16. Yaani amepokonywa. Baadhi ya mashabiki walikereka, alafu refa akamwacha, nani kocha alimwacha mpaka mwisho. Kwa hiyo na maana leo umeona leo hakufanya makosa sana lakini amepambana, lakini pale alipofikia ikawa mwisho kocha amemwita dakika 45 za kwanza. Kwa hiyo akaingia mwingine, mambo yakajipa, tukazidi kuongeza pressure ya kuwatia Waarabu kwa sababu walikuwa wanaanguka, wanategemea kupata hii pointi moja ili waende kwao wajue nini kinachokuwa. Lakini hii na nini, lakini approach ya kwenda kwao haitakuwa kama hii. Kwa hiyo wakae wasifikirie kwamba tuliocheza hapa nyumbani tutaenda kubweteka kule. Kule tunaenda kucheza ndimkafu.
Asante. Kwa namna ambavyo Simba inacheza, unaiona furaha kwa na Simba ikiendelea?
Tumekubaliana na mashabiki wote wa Simba wanajua tuna kikosi asilimia 80 75 ni kipya. Tunajenga timu, wachezaji lazima wakutane, waungane. Kama nilivyokuambia kuna Elia Mpanzu kakaa anasubiria, na nimekuambia kaenda majaribio mechi 3 goli 3 assist 1. Sasa yale mambo anataka kuyaona hapa. Kama atakuwepo ataungana na mbele, utashangaa sasa hivi mtu akija anakoga 7, anakoga 6, na tutakapokwenda kimataifa huko wajue yupo.
Yupo.
Na mashabiki mjue yupo. Elia Mpanzu kibisa wala yupo.
Unawaambia nini wana Simba kwa kumalizia?
Nawaambia tu tushikamane, timu yetu ndio hii, timu iko changa, lakini tunapokwenda wazuri, tuna wachezaji wadogo wadogo wanakwenda kupambana, basi tuvumiliane kile wanachotupa kama hiki, basi tuwe na moyo wa fadhila, tushukuru kilichotokea. Lakini kama ulivyoona Waarabu wamefanya vurugu kubwa kabisa, sijui nini walichokuwa wanataka, wamemvamia mwamuzi, lakini wameniuzi mashabiki wa Simba baadhi waliokuwa upande wa kule. Wale Waarabu kama wameng'oa viti wanatupa, ilikuwa sio na wao wang'oe wawapige wale na viti. Huu uwanja wetu, alafu sisi tuko nyumbani. Ukiwa unang'oa viti unarusha, unafanya kitu gani cha kishenzi? Huu uwanja ni wa kwetu, ndio maana tunasema kunu kwa kukaja kuisanmiena kubuja kitali. Hapa sie ni kwetu, wakija na nguo wanaondoka uchi. Sasa nyinyi hamtaki tucheze tena kwa Mkapa, tuhamie uwanja gani? Kwa hiyo tutunze rasilimali yetu ya serikali. Ndio maana unaonaga waziri mkuu anakuja mbio tukiwa tunafanya mambo ya hovyo kama haya. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wa Simba wawe na uvumilivu, sio kwamba wale wameanzisha kung'oa viti na wao wapate kuwarushia wanawapiga. Hapana, lile jambo ni la ovyo, bora kuwafata, kuwakamata kwa nguvu na kuwaambia hamtakiwi kung'oa vitu vyetu na kuondoka nao, lakini sio kuwapiga na viti. Vile vile tunang'oa na sisi tunarusha. Hili jambo ni baya sana.
Shukrani sana mzee.
Asante.
Imetufikisha hatua. Sasa hivi tumebakisha pointi 3. Tuwe na pointi 9 tuende robo finali. Robo finali tunaenda kwa mahesabu. Robo finali uendi kwa sababu yetu kutoa sare. Robo finali unaenda kwa kushinda. Na nyumbani kwako lazima ushinde. Ndio kitu kinachoitwa home advantage. Home advantage ya leo imetubeba, kucheza nyumbani kumetusaidia siku ya leo. Kwanza upata ushindi siku ya leo. Yeah.
Ushindi wa alama 3 kwenye uwanja nyumbani umeongeza nini kwenye zile mbio za kuingia katika hatua ya robo finali?
Hesabu zetu tunaenda robo finali na pointi 9 au pointi 10. Mwaka mmoja kwenye klabu bingwa ndio tumekwenda na pointi 13. Kwa hiyo siku hii ya leo kupata pointi ngapi? Pointi 6. Tumebakisha pointi hizi 3 tushinde tuna robo finali kutokana na aina ya kundi jinsi lilivyo. Kundi jinsi lilivyo, yoyote pale anaweza kaenda, lakini sisi tumepata advantage kubwa baada ya kuwa na pointi 6. Huyu mpaka sasa hivi hana pointi tena. Ina maana huyu hawezi kwenda tena. Sisi ndio tuna nafasi kubwa ya kwenda robo finali. Na tunaangalia mechi ya baadaye kwamba ni nani atashinda ambaye ataongoza kundi. Sisi tunashika nafasi ya pili. Sisi tunashika nafasi ya pili. Ina maana tumesogea. Sisi tumesogea. Bravo pamoja na Constantine Mechi hii ya leo ndio itatoa maamuzi nani ataongoza kundi. Lakini kwa ujumla pointi za leo ni za muhimu kuliko unavyokuwa unafikiria. Ndio ile zana anayosema kwa Benjamin Mkapa hatoki mtu. Ndio ile leo umeiona. Mpira mpaka uishe, mpaka filimbi ipigwe na mwamuzi. Filimbi kama haijapigwa na mwamuzi, hiyo mechi bado haijaisha. Kwa hiyo leo kilichosaidia, filimbi ilikuwa bado haijapigwa. Kwa hiyo watu walikuwa wanasubiria filimbi. Lakini mimi nasema sifa na heshima zimrudie Mungu ambaye tulimuomba asubuhi ya leo. Tulimuomba jana, tukamwomba na leo kwamba siku ya leo Mungu tusaidie tupate ushindi. Leo Mungu ndio katuvusha, sio wanadamu waliotuvusha siku ya leo. Maana ni mechi ambayo ilikuwa ishaisha, zilikuwa zinasubiriwa dakika za mwisho. Ilibaki dakika sekunde tu ndio goli limepatikana. Kwa hiyo mechi hii ya leo tumeshinda kwa jasho. Hatukushinda kwa bahati mbaya, tumeshinda kwa jasho. Klabu bingwa shirikisho huwezi kushinda kwa wepesi, unashinda ujitoe mara mbili. Ndio maana unakuta wenzetu wanafeli. Wanafeli kwa sababu hawajitumi mara mbili. Sisi tumejituma mpaka tone la mwisho. Kwa hiyo siku hii ya leo pointi 6 tulizopata ndani ya Benjamin Mkapa, tunamshukuru Mungu aliyeumba mbingu na nchi.
Mungu na wanadamu.
Mashabiki, pongezi kwa mashabiki.
Makosa ya eneo la ulinzi wa Shema leo umeonaje?
Nini?
Makosa ya ulinzi ya Shema.
Ni yale yale ambayo anajirudia kila siku. Ndio sehemu pekee yake mwalimu anabidi akafanyia marekebisho. Eneo la ulinzi sio eneo ambalo linavutia sana. Ama usipojifunga watapata mistake. Eneo la ulinzi mwalimu wa Simba inabidi alifanyie marekebisho. Kwanza linaweza likapoteza mipira. Pili, wanajiamini mpaka wanapoteza mipira. Mwisho wa siku unakuja tunaadhibiwa. Pili, kujifunga. Leo tena tutaka kujifunga kwa mara nyingine. Ni kwamba ile kama kujifunga tu. Leo tumejifunga ile goli la kwanza. Pili, mwalimu forward yake na eneo la kiungo aliwezesha liwe na nguvu ili liweze kushinda mechi inayofuata. Maana tunakoelekea tunaelekea kuzito zaidi. Huku tulikotoka ni kwepesi, tunakoelekea ni kuzito zaidi. Kwa hiyo mechi hii ya leo tumshukuru Mungu aliumba mbingu na nchi kushinda hii mechi ya leo. Mechi ya leo ilikuwa sio nyepesi. Mechi ya leo ilikuwa ni nzito sana. Asanteni sana, Mungu awabariki sana.
Wapinzani Yanga Afrika unawapa salamu gani?
Salamu ni kwamba wao hawako kwenye mashindano tena. Grafu inaonyesha mpaka sasa hivi ni wa mwisho. Na jinsi jana alivyoshinda Al Hilal ni kwamba yeye ndo hana nafasi tena. Yanga hatuko naye tena. Unahadisia mtu ambaye ni namba 7 kwa ubora barani Afrika, ambaye ni nani? Simba Sports Club from Tanzania. Ni mechi ambayo ni nzito. Maombi tu ndo amesaidia. Kilichobakia pale ilikuwa ni maombi, si mpira tena. Maombi ndo amesaidia tuweze kupata ushindi siku ya leo. Kwa hiyo ni mechi ambayo ilikuwa ni tafu mpaka dakika za jioni sana tukaweza kupata ushindi siku ya leo. Yeah. Ni goli la mwaka. Ni goli la mwaka ambalo limetuingiza katika hesabu. Sasa hivi tutakuwa na point 6. Ushakuwa na point 6 tayari kwenye mechi kama hizi umepiga hatua kubwa. Na inaonyesha Dar es Salaam hatujawahi kupoteza mechi. Yeah. Yaani Dar es Salaam Benjamin Mkapa hatujawahi kupoteza mechi hata siku moja. Kwa hiyo siku ya leo tumeshinda, lakini ushindi wa leo ni ushindi ambao unatia raha zaidi. Hakuna ushindi ambao goli la jioni lina raha zaidi. Goli la jioni linakuwa na raha zaidi kuliko magoli yote. Sawa.
Mchungaji, maombi yako yamefanya kitu. Maombi yako yamefanya kitu mchungaji.
Lazima dakika zile ilikuwa lazima kila mtu akate tamaa, lakini kutokana na ubora wa wachezaji wetu hakukata tamaa mpaka dakika za mwisho tukaanza kupata ushindi siku hii ya leo. Yeah. Ubaya ubwela bado unaendelea kupata pointi 6 ndani ya Benjamin Mkapa si kazi nyepesi kama watu wanavyofikiria. Kupata pointi 6 ndani ya Benjamin Mkapa si kazi nyepesi kama watu wanavyofikiria. Ni uwezo na ubora na watu kutokata tamaa ndio kusababisha tukafikia hapa. Yeah. Kwa siku hii ya leo, mechi hii ya leo tumeshinda, hatukushinda kwa bahati mbaya, tumeshinda kutokana na uwezo tuliokuwa nao. Yeah.